Serikali imeidhinisha kulipa fidia kwa wananchi 2400 waishio maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Akizungumzia kuhusu malipo hayo yanayoendana na mradi wa uboreshwaji wa mto Msimbazi jijini Dar es Salaam, Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa akawa na haya ya kusema kwa wananchi.
Kwa hiyo nimekuja hapa kutoa maelekezo kwa katibu mkuu, nikutake sasa maelekezo yangu, natoa tamko la kuhakikisha kwamba utekelezaji wa eneo hili, utekelezaji wa uendelezaji wa bonde hili la Msimbazi uanze mara moja kuanzia sasa. Hii iende sambamba na ulipwaji wa fidia kutokana na tathmini ambayo imefanywa na wataalamu wa serikali, na mimi nikitambua, natamka hili nikitambua kabisa kwamba wapo wananchi 92% wanasubiri fedha zao, 92%. Sikatai, wapo wengine wenye malalamiko 1, 2, 3 ambayo wataalamu wangu endeleeni kuyafanyia kazi, mkishindwa yaje kwangu mimi mwenyewe niweze kuona hatua za kuchukua. Kwa hiyo maelekezo yangu hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa jambo hili uanze mara moja kuanzia sasa. Wale ambao wako tayari, 92% walioko tayari kupokea fedha zao, wapatieni fedha zao mara moja. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Fedha zipo tayari, amekwisha tupatia fedha za ulipwaji wa fidia kwa namna mbalimbali. Jambo lingine kwamba pamoja na kwamba sheria haitambui ulipwaji wa fidia kwa wananchi wanaoishi katika makazi ambayo hayaruhusiwi kisheria watu kukaa, kwa sababu eneo hili haliruhusiwi kisheria watu kukaa kwa misingi ya GN namba 231 ya mwaka 1999. Sheria imezuia watu kukaa katika maeneo hatarishi, hasa maeneo ya bonde. Lakini mkuu wa mkoa akaja akawatetea, akasema kwamba hili haliwezekani, Mheshimiwa Waziri, hebu libebe, wananchi wangu wanaomba angalau tuwafikirie kwenye fidia. Nikazungumza na Mheshimiwa Rais jana kwamba sasa tunafanyaje kwa wananchi hawa, wamekaa muda mrefu, pamoja na kwamba sheria haitambui ulipwaji wa fidia. Mheshimiwa Rais kwa kuwapenda Watanzania wa Dar es Salaam na maeneo mengine akasema kwamba hili analifikiria na namna bora ya kuliona, akasema basi tuangalie tuweze kuwalipa, hatuwezi kuita kulipia fidia, bali kama kifuta jasho kwa wale wananchi walikuwa wanaishi hapa, na kwa kuwa tayari walishafanya maendelezo mbalimbali, akakubali kutoa fidia ya shilingi milioni 4 kwa kila mwananchi anayeguswa na mradi huu. Maana yake ni kwamba ninazungumzia wananchi ambao wako tayari kupokea fidia hii, takriban wananchi 2400 ambao wanajumuisha 92% ya wananchi wote ambao wako tayari.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewasihi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hususan kwa wale wakazi wa Jangwani, kutii sheria na kukubali malipo hayo ya fidia, mradi wa serikali uendelee kuchukua nafasi.
Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu wananchi, inawezekana kile mlichokifikiria sana pengine kisiwe kile au kikawa kimezidi kwenye yale mafikirio yenu. Kila mmoja akae akijua huu ni ustaarabu tu wa serikali na ni ustaarabu tu wa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tena napo baada ya kufungua milango na kukaribisha watu ambao Mheshimiwa Waziri alielekeza tuwasikilize. Kwa hiyo tumekwisha ambiwa kwamba pesa zitaanza kuingia kesho. Sasa niwape siri ndogo ya mwisho. Naomba mshushe mikono wote, nitawapatia muda wa kwenda kuongea na Mheshimiwa Waziri. Naomba niwape siri ya mwisho. Katika moja ya kundi ambalo wanaonekana wamegomea, nina siri hapa. Katika kundi hilo walisha saini. Kwa hiyo acheni unafiki. Acheni unafiki. Mkisema nitaje nitataja hapa. Acheni unafiki. Basi nawashukuru sana, asanteni sana.
Mara baada ya agizo hilo, wananchi nao wakawa na haya ya kusema.
Wapo ambao wamesaini wameridhika, sio tena, sio kama wameridhika, wameamua tu kuondoka kwa kuepusha ile shari, ushaona. Lakini wapo ambao hawakusaini kwa kuona viwango ni vidogo, Wapo ambao kama sisi wengine karatasi zetu mpaka leo hazionekani na hazijulikani ziko wapi. Ushaona, tupo. Lakini tulitegemea atatupa nafasi tuzungumze, tujielezee shida zetu.
Nyumba yangu ipo juu, miaka yote haingii mafuriko. Wanasema si sehemu ya mafuriko. Na ardhi tukawa tunalipia mpaka TRA. Mfumo wa kwanza wamekwenda, wa kwanza wanakuja wamenipa milioni 7. Nyumba ipo juu. Nyumba ina vyumba 6 na wapangaji. Ya pili afu hakuniandikia nauli, hakuniandikia usumbufu, hakuniandikia chochote.
Ile milioni 7 uliopewa umeifanyia nini?
Wameandika tu kutoa milioni 7, lakini ilikuwa hajatoa hizo hela. Tumeitwa tena tipu ya pili. Wanasema nyumba bwana, sasa hivi tumekuongezea mzee kidogo, saini. Nikamwambia mimi siwezi kusaini.
Wamekuja watu wa kuthamini, wamethamini watu ambao wanaoishi pale, na wakati sisi tulobomolewa ndo tuliweka zuio mahakamani watu wasibomolewe. Sasa cha kushangaza, serikali imeanza kuwalipa wale ambao wanaoishi kwenye nyumba sasa hivi. Sisi ambao tunatangatanga mabarabarani na watoto hatuthaminiki wala hatujulikani kama tutalipwa au hatulipwi.
Maelekezo haya au mazungumzo haya nimeyasikiliza, na katika kuyasikiliza kwangu nasikitika kitu kimoja tu, kwamba wananchi hawakupewa nafasi katika kusema, hawakupewa nafasi katika kusema. Lakini kama wangepewa katika nafasi katika kusema, nafikiri labda Mheshimiwa Waziri kuna vitu angevijua, pengine labda havijui. Kwa mfano, imezungumzwa fidia, fine, watu wamefidiwa, lakini ni fidia ya aina gani? Mtu ana nyumba ina vyumba vitano, mna choo ndani, mna sebule, mna nini, kapewa milioni 3.
Milioni 4 wamesema.
Sikiliza, hiyo ni fidia. Sikiliza, kapewa mtu milioni 3. Mheshimiwa Rais kaongeza milioni 4, milioni 7. Milioni 7 pata kiwanja wapi, wanajenga wapi?